Covenant they are going to enter.
Dini zote ulimwenguni,
All the religion in the entire universe, all the religions, even the religion of sorcerers, there is no religion that their leader accepted to die for their sake.
dini zote mpaka dini za wachawi, hakuna dini ambao kiongozi wao alikubali kufa kwa ajili yao.
Yes.
Ni Kristo peke yake.
It is only Christ.
Now, wale wengine upande wa pili, kabla hawajapata vyeo,
Na sasa, those on the second side, before they got their title,
hawajafanyiwa ordination. Do you what's happening?
kabla hajasimikwa, unajua nini kinatokea?
Inaletwa maiti
Then the dead body comes before them
iliyokaribia kuoza au inaoza,
that is about to rot, that is rotting sometimes.
inachotwa usaha, kikombe kinachotwa usaha uliochanganyika na damu.
Then the mucus being taken from it.
Anatakiwa unywe kile kikombe cha agano, ukimalize, then una qualify.
Then you should drink it. Then you finish it. Pia unapata vigezo.
Na ndio maana wenzetu wako tayari kufa kwa ajili ya Mungu wao.
That's why our Pharaoh are ready to die for their God.
Sasa sisi kwa sababu msingi wetu ni kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu,
To us, because our foundation, Christ died for our sake.
kwa hiyo tunafikiri kwamba kila saa tunafikiri kwamba Ukristo ni habari moja tu, ni kile tu Mungu anaweza kutufanyia sisi.
So we do think that every moment we think Christianity is just a matter of what God can do to us,
Yaani Mungu anatufanyia nini, mchungaji atatufanyia nini?
what God is going to do us, what a pastor is going to do to us.
Yaani tupo hivyo kwamba Ukristo ni kile tu Mungu anaweza tufanyia sisi. Yaani ni mchakato wa kutafuta Mungu anatufanyia nini.
Christians is what God can do to us. It's just a process of God is what God is going to do for us.
Watu wengi ndio wanawaza hivyo
So many people are thinking
Ni kweli
kwamba Mungu
such a way
kabisa.
ananifanyia nini, anamfanyia baba nini, atanifanyia nini, atafanya nini, prophet ananifanyia nini, wachungaji watanifanyia nini.
that what God is going to do this, prophet is going to do this, a pastor going to do this and this for us.
Tena mtu mwingine hata akienda kanisani yeye anawaza yeye anafanywa nini hiki.
Even sometimes when he's going to church, he just think what is going to
Yes.
It's true.
be offered to him. Ni kweli.
Niliwahi kufundisha siku moja kwa faida ambayo hawajawahi kusikia.
I used to teach sometimes for the profit of other people.
Kuna aina mbili za injili.
There is two types of prophets, of gospel.
Injili ya kwanza inaitwa injili ya wokovu.
The first gospel is called the gospel of salvation.
The gospel of salvation is the kind of the gospel that is dealing with a finished work of Jesus Christ,
Injili ya wokovu ni aina ya injili ambayo inashughulika na kazi iliyokwisha ya Yesu Kristo.
Amen.
au kazi ambayo ilimalizika pale msalabani.
The finished job of Jesus that finished on the cross.
Injili ya wokovu ni injili ambayo inaelezea mambo yote ambayo Mungu anaweza kufanyia wewe.
The gospel of salvation is the gospel that elaborates all the things God He can do for you.
Na ndio huwaga tunaanzia kuipokea injili hii ya wokovu,
That is this kind of this gospel we receive.
ambao kwa neema sasa tumeokolewa kwa neema, mtu yote asijisifu.
We are saved by grace. Not everybody boasts himself.
Kwa hiyo inaanza kutupa wokovu, tunaenda tumeokoka, tunajaza Roho Mtakatifu bure, tunaenda for free, kila kitu for free.
So give us salvation first. Then we are saved. We are being filled with the Holy Spirit for free. Every